Najua kuhesabu namba 1 mpaka 10. Najua kuhesabu namba 1 mpaka 10.
Kwa majina naitwa Mwalimu Wakati Joseph Kalonda, mwalimu naojitolea shule ya msingi Buigili Wasiona, ipo Chamwino, Dodoma.
Tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kuna clip yako ya video inasambaa ikionyesha namna ambavyo unafundisha watoto katika staili ambayo ni ya kuwachangamsha, kuwafurahisha ili kuwasaidia kuweza kupata uelewa wa kutosha katika kila ambacho unafundisha. Pengine wazo la kuja na ubunifu huu ulilipata wapi?
Cha kwanza kabisa ni kwa kuwa tunafahamu watoto wetu wenye mahitaji wengi wanaishi kwa unyonge, yani mahali fulani ambao wanajiona. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaenda kujifunza vizuri, nikaona kwamba nitumie hizo mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba kwanza wanachangamka, wanafurahi, ili kwamba kurahisisha swala zima la ujifunzaji kwao.
Na katika mbinu kama hiyo ambayo unaitumia kwa sasa kuwafundisha watoto, uelewa wao katika kila ambacho unawafundisha ukoje?
Uelewa wao ni mkubwa, na of course watoto wenye mahitaji huwa wanaelewa taratibu, ni tofauti na watoto ambao wapo ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo lazima mwalimu utumie mbinu tofauti tofauti ili uweze kuwasaidia na kuweza kuwajenga waweze kupata kile kitu ambacho unachowafundisha. Kwa hiyo uelewa wao sio haraka haraka, ni wa taratibu, kwenda nao taratibu ili waweze songa mbele.
Na katika mbinu kama hiyo ambayo unaitumia katika masomo ya hesabu, masomo mengine pengine maarifa ya jamii, sayansi, unatumia ubunifu gani kuwasaidia ili kusudi waweze kuelewa?
Mimi nafundisha darasa la awali. Darasa la awali nafundisha ambalo ni la chini la kuanza kuwajenga watoto. Kwa hiyo katika masomo mengine mfano somo la afya na mazingira ambayo inahusiana na masuala ya watoto kufahamu mambo mazima ya afya, mazingira na mambo mbalimbali. Kwa mbinu ninazotumia ni zile shirikishi za kuwashirikisha wao na mimi ili waweze kuelewa, na masomo mengine pia. Kwa hiyo ni njia shirikishi ambazo zinakuwa ni za vitendo zaidi.
Unapata ushirikiano wowote kutoka kwa walimu wenzako hapo shuleni kuwasaidia watoto?
Naam, ushirikiano ni mkubwa na walimu pia wananisapoti, wananisaidia kwa namna mbalimbali, mwalimu mkuu na uongozi mzima wa shule na walimu wengine wote tunashirikiana kwa kwamba watoto wetu wanaweza kupiga hatua.
Katika kuwasaidia wanafunzi wenye changamoto hiyo, mwalimu, ni changamoto zipi ambazo unazipitia?
Changamoto mojawapo labda ni vifaa. Tukipata vifaa zaidi itatusaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaweza kufanikiwa zaidi, lakini pia tukipata vitu vingine mfano kama kompyuta, hiyo inasaidia masuala ya tehama kwa watoto kuweza kujifunza, mwalimu kuongezea zaidi ubunifu watoto itasaidia sana. Lakini pia changamoto nyingine ni watoto. Watoto wengine unakuta labda anakuwa ana changamoto zaidi ya moja. Inaweza mtoto mkamwona haoni, lakini pia ana changamoto nyingine au pia za kiafya, magonjwa, kwa inakuwa pia ni changamoto kwao kuweza kufanikiwa katika masuala mazima ya kielimu.
Pengine unaishauri nini serikali katika kuwaendeleza walimu wengine ambao wana vipaji vya namna hiyo kama ambavyo wewe unafanya?
Mimi cha kuishauri serikali inafanya kazi nzuri sana kwanza. Inajitahidi kuhakikisha kwamba kuajiri walimu, kuleta vifaa saidizi na vitu vingine, lakini pia serikali iweze kuajiri zaidi walimu ambao wana taaluma ya elimu maalum ili kwenda kuwasaidia watoto ambao wana changamoto hiyo. Walimu wapo, lakini bado kuna uhaba wa walimu ambao ni wataalamu kwenda kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum huko mashuleni, kwenye vitengo mbalimbali na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo serikali endelee kuboresha na iendelee kuajiri walimu ambao wana taaluma hiyo ya elimu maalum.
Katika jamii tunashuhudia baadhi ya maeneo wazazi wakidaiwa kuwaficha watoto wenye changamoto ya ulemavu wa aina yoyote, lakini ninyi hapo mnawahudumia watoto kuwapatia elimu, kuwapatia maarifa na kuwawezesha basi kuzifikia ndoto zao. Ungependa kuambia nini wanajamii ambao bado wana ule utamaduni wa kuwaficha watoto wao ambao wanakuwa na ulemavu?
Cha kwanza cha kuishauri jamii kwamba wazazi na wenye watoto ambao wenye ulemavu, tusiwafiche watoto wetu wenye ulemavu, tuwatoe nje.